Hali gani mpenzi mtazamaji wa TBC, ni mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Kama hivyo kawaida, leo hii nataka nikuelezee faida kubwa ambayo inapatikana kwenye tunda la parachichi. Kwa kawaida tunda parachichi yanapatikana hapa kwetu kama vile Arusha ama Moshi, yanapatikana kwa wingi sana. Na bahati nzuri watu wengi wanatumia parachichi kama moja ya matunda ambayo hutumika sana kwenye juisi ama hutumia muda mwingine wakati wa kula. Lakini kiukweli kwamba parachichi asili yake ni Amerika na wengi wanapenda kuliita parasea. Ni moja ya matunda ambayo yanatumika sana kwa nchini kama Amerika na ndiko asili yake iko huko. Lakini kwa hapa kwetu nataka nikueleze kwamba parachichi ni mfalme wa matunda yote. Parachichi ni mfalme wa matunda yote. Wale wengi ambao wanatumia parachichi wanajua faida yake kubwa. Kwa sababu gani? Kwamba parachichi husaidia sana kwenda kuipa nguvu ile mishipa ya moyo ambaye atrium inasema ile mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, tunazungumzia kwamba ile mfilio pamoja na atrium yote ambaye mishipa ile ya moyo inayofanya moyo kuzuia kupeleka damu kwenye mapafu, lakini vile vile kupeleka damu kwenye mshipa mkubwa wa moyo, lakini vile vile kupeleka damu kwenye mwili. Sasa unapotumia parachichi husaidia sana kwenda kuimarisha mishipa yako ya damu, lakini vile vile kwenda kuimarisha moyo. Na wale wengi ambao wasifahamu parachichi, nadhani kwamba leo nataka nikuonyeshe parachichi ambalo watu wanaitumia sana, na hata wale ambao wanapendelea kula nyama sana. Hebu tumia parachichi uweze kuona maajabu makubwa. Kwa sababu gani? Kwamba parachichi ni moja ya tunda ambalo husafisha kiwango kikubwa, husafisha ama hupunguza kiwango kikubwa cha uric acid. Uric acid inapatikana sana kwa wale wanaokula sana nyama. Watu wengi wanatumia sana kula nyama kama mashindano, na wale ambao wanakula nyama kama mashindano muda mwingine wanashindwa kujua namna kuweza kuondoa mafuta hayo, na ili uweze kuondoa mafuta ambayo yanarundikana, wananenepa kiasarasara kwa lugha nyingine tumependa kuzungumza. Hebu tumia parachichi, inaenda kuondoa ile uric acid, lakini vile vile inaenda kuondoa kemikali nyingine mbalimbali. Lakini tukiachia mbali kama ni mfalme wa matunda, lakini pia ni moja ya matunda ambayo yenye kiwango kikubwa cha vitamin E. Vitamin E husaidia sana kuweza kuboresha afya ya ngozi. Unajua kuna watu wengine wana umri mdogo lakini wanaonekana wamezeeka. Kwa sababu gani? Tunasema siku zote kwamba hatuwezi kuzuia uzee, lakini tunaweza kuzuia kuchakaa, kwa sababu kuzeeka ni lazima, lakini kuchakaa ni uzembe wako. Ili kuweza kuondoa ule uchakavu wa ngozi, uchakavu wa mwili, pendelea kutumia parachichi kwa sababu inasaidia sana kuongeza kiwango kikubwa cha vitamin E ambaye kwenda kuboresha afya ya ngozi. Lakini vile vile ina kiwango kikubwa cha vitamin A kuboresha afya ya macho. Wale wengi ambao wenye matatizo ya uono hafifu, hasa wenye umri mkubwa, wanakuwa na matatizo ya kutoona vizuri, yani kuona uono hafifu. Kwa hiyo pendelea kutumia parachichi mara kwa mara ili mradi kwamba uweze kuonesha ama uweze kuongeza kiwango kikubwa cha uono mzuri, kwa sababu inawezekana kabisa unavaa miwani ama unakula mboga mboga, lakini bado unakuwa unaona kiza au unaona kama kuna moshi. Sasa kutumia parachichi husaidia kuweza kuongeza kiwango kikubwa. Sasa parachichi unaweza kutumia kwenye namna nyingi tofauti tofauti. Unaweza kutumia kama juice, lakini pia unaweza kutumia parachichi yenyewe kama jinsi ilivyo. Ili kuweza kutumia na ili uweze kupata afya njema, pendelea kutumia kila mlo wako. Hakikisha unapenda kutumia parachichi kwa sababu ina kiwango kikubwa cha fiber, lakini vile vile ina kiwango kikubwa cha vitamin mbalimbali. Unaweza ukatumia hata yale majani yake kama kwenye chai, kwa sababu inasaidia pia kuzuia upandaji kuongezeka kwa kiwango kikubwa cha sukari mwilini. Sasa wale wengi ambao hawafahamu parachichi, leo hii napenda tujumuike pamoja ama tuweze kushare pamoja kwenye kipindi chetu cha tiba lishe ili uweze kuona maajabu makubwa ya kwenye parachichi. Endelea kuangalia TBC, endelea kuangalia TV yako ya taifa ili mradi uweze kuona maajabu makubwa, kwa sababu TBC ni moja ya TV ya taifa ambayo inaleta vipindi vingi vyenye tija, vipindi ambavyo vilikuwa bora kabisa, lakini vile vile vilivyo pangiliwa kwa mpango mzuri. Mimi naangalia TBC, wewe je? Kwa nini usiangalie TBC ili mradi uweze kupata vipindi vizuri, lakini pia uweze kupata maudhui mazuri ambayo yanapatikana kupitia TBC Taifa. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako, mtaalamu Mandai, mtaalamu wa tiba lishe na virutubisho. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema.